Mtu mmoja amefariki na mwili wake kupatikana katika daraja la Nyali, kaunti ya Mombasa. Maafisa wa polisi wakishirikiana na wenzao wa uopoaji walikuwa na wakati mgumu kuopoa mwili huo. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, waliona mwili wa mwanamume ukielea kwenye maji na kuarifu vitengo vya usalama. Inasemekana kwamba hilo sio tukio la kwanza na watu wanashauri kitengo maalum kuundwa ili kuhakikisha visa kama hivyo vinapungua. Maafisa wa polisi wameanzisha juhudi za kutambua jamaa za marehemu ambaye jina lake hadi sasa halijajulikana.
Ndio mwili ukawa umefloat juu ya maji, umetoka pale katikati pale vile, ikawa inakuja upande huu ambao tuko sisi. Ilipofika hapa karibu, tukachungulia, tukaona ni mwanaume makamu, lakini alikuwa amekula kuliwa na samaki, ameelea juu ya maji. Hii sio mara ya kwanza ama mara ya pili, sababu ni wengi sana wanakuja hata mchana mwendo wa saa 7 hivi ama saa 6 ama saa 10. Mtu anaweza kuja kigari lake hapa juu ajirushe ndani. Akisha ndani ya maji, baada ya siku ya pili yake ama mwendo wa saa 10 anapatikana tayari ashafariki. Kama mwezi ambao umeisha, pia kuna wengine pia walikuwa wamerusha watoto tukawa wakatolewa ndani ya maji. Kila kitu wanga tunashuhudia hapa, wanga ni majanga mengi, kwa sababu hata pia juzi kuna mwingine aligongwa.